Uzuri anajisifia nani? Mwanamume naye anakaa mimi mzuri mjue we. Mwanamume anajisifia nini? Umardadi, kwamba mimi msafi, pia ni nani? Mpambanaji. Sasa wanawake wapo, sio mchezo. No mchezo. Na ndio maana wapo watu wanasema, wanatoa ushauri, sijui kama wa maana ushauri wao, sijui kusema kweli. Jitahidi sana kuwatengeneza watoto wako wawe wazuri kwa kuwatafutia mama ambaye kidogo ana muelekeo. Kama wewe mwenyewe unogi, umetafuta mke naye anogi, kuna hatari utatoa kitu zaidi. Cha kurithi kinazidi. Jitahidi kidogo kutulia kwenye kuteua, jitahidi kidogo, hata kama ukupata yule mia, lakini kidogo awe na nafuu. Unaweza hata kusema mkeo yuko wapi? Imamu Idrisa unasema huyu hapa huyu. Mkeo yuko wapi? Huyu hapa. Yaani wewe mwenyewe kufuatana naye uwezi. Kwanza umemfunika funika vitu havijulikani, sanda si sanda, turubai si turubai. Na maana si Waislamu wakati mwingine tuambizane jamani, tuwavalishe vizuri wake zetu. Tunatia aibu hasa sisi walimu. Wallahi tunatia aibu sisi walimu wa dini. Akikwambia anataka buibui la 300,000, israfu, inna Allaha la yuhibbul musrifina. Hiyo aya hapa haingii. MNOGESHE_MKEO_VIZURI_ACHA_UBAHILI_HAKUNA_MWANAMKE_MBAYA_SHEIKHE_MZIWANDA. Sio unafanya uhodari wa kuongeza wake, na wawili na watatu, unawaweza? Unaweza ile moja, hizi nyingine uwezi. Hiyo moja oh, na sehemu nyingine unaapia tu. Inshallah siku yote mambo yakiwa mazuri utaniona, nivumilie tu. Tuwajali. Wenyewe wanasema hakuna mwanamke mbaya. Mungu hajaumba mwanamke. Laqad khalaqna al-insana. Mungu hajaumba mwanamke mbaya. Mwanamke anakuwa mbaya kutokana na mumewe, anamjali vipi na kumwendo. Binti ana miaka 30 kachoka kama ana miaka 62. Tunakosea na tutakwenda kushtakiwa siku ya Kiyama. Wewe unataka vitu tu, sipati haki zangu, yeye ananoga. Hii nayo tuambizane maustazi, kesi zimekuwa nyingi. Shehe, mimi napata kwa kalenda, napata kwa kalenda. Sawa. Yeye je, anavaa vizuri? Mwanamke shekhe hata kumnunulia jiwe la kusugua mguu tunashindwa. Neti zinapasuka tu. Miguu ya mwanamke imepasuka ina kama viwembe. Na we unaona siku mkibadilishana vichwa kala kule miguu kwa kikugusa unasikia kama kimepita kiwembe chwa. Ustadhi unashindwa hata mkeo kumtafutia jiwe ustadhi. Jamani, takullah, muogopeni Mungu. Hawa ndiyo tulizo la maisha yetu, tuwajali kwa kiasi cha hali zetu. Kila mmoja ana hali yake. Siku hizi kuna hii zimeingia hii siku hizi hizi pana pana wanavaa hizi 50,000, 40, 60, 70, hizi zimeingia sasa hivi. Nini? Umulitaja juzi nini? Wewe hujaoa umejuaje? Hizo abaya siku hizi zimeingia hizo. Zipo, anaweza akavaa mwanamke wa Muislamu akaongeza na hijabu nzuri akitoka. We mwenyewe unaona fahari, mkeo kavaa kapendeza, zimemstiri ipasavyo. Hivi vidira vidira vingine avae ndani akiwa anapika futari. Mkeo anatokaje kavaa dira? Hivi vya siku hizi vya kuchomekea wanaita vijela sijui hivi. Vinini? Hivyo. Shekhe, mke wa ustazi anavaa hivyo kweli? Havai nguo. Anatoka kweli, anatoka Sheikh Rashid? Hapana, hapana. Hii tutakusageni. Wanatakiwa watu wasome namna ya kupenda kutoka kwa nani? Waislamu ndio wanaongoza kupenda. Namna gani unamjali mkeo? Nyie ufundi kwa wake za watu tu. Unatoa vocha 50,000 na unaomba radhi, mambo sio mazuri. Lakini wake zenu musharaka. Mwanamke asijute kukupenda wewe, asijute.
Na hata siku kakukera na ukitokea umeteleza ulimi umetamka neno baya, nitakuacha. Maanake ili mwanamume asemi ili likimtokea mwanamume kateleza, talaka huwa anadai nani? Yaani mume hatakiwi kutaja taja ndani ya nyumba neno talaka, mwanamume atamki. Nitakuacha, nitakuacha, nao anasema mwanamume. Limetokea siku umeudhiwa sana ukateleza, sema nitakuacha, basi kuanzia hapo akose amani. Hivi nikiachwa kwa chuma hiki mimi nampata nani? Namna unavyomjali mwanamume unatokea siku bahati mbaya umetamka nitakuacha, anacheka kwa hey, halo wewe unadhani ukiniacha mie, hey, babu we, jaribu uone. Yaani unatishwa wewe, unasema sasa mimi nimesema tu kwa nimekusudia kweli. Yaani wewe mwenyewe kuacha uwezi. Huna jipya kwa mkeo, una nini? Unafanya nini kwa mkeo? Haya, tuambizane ukweli, sie walimu wa madrasa. Lini ulimpa mkeo keshi 100,000 akajifanya japo laki tu shopping? Lini ulifanya? Nyie maimamu akina Sheikh Isa, akina Sheikh Musa, ya ayyuhalladhina amanu nyingi msikitini kuambia waumini, nyie wenyewe mnafanya. Mwanamke anazihesabu tena, unamtafutia 5,000 5,000 zinakuwa 20, zinakuwa nyingi. Zile unaweka weka mahala asione. Siku ukimpa zote zake, hebu utatoka na elfu yako kafanye maarifa kidogo dukani. Basi hiyo jioni akirudi hiyo, hizo asante asante hizo, Allah Malik, weka mbali na watoto. Shauri yenu, tuachieni, siwe zenu, tuna wasiwasi. Ndio. Falamma jaahu Musa alipofika kwa mzee Shaibu baba wa watoto wale, waqassa alaihi alqasas, jinasu ishtiqaqi hiyo, waqassa alaihi alqasas, qassa qasas, jinasu ishtiqaq. Waqassa alaihi alqasasa, na akamsimulia, yani yule mzee Shuaibu alimuhoji maisha yake na unatoka wapi, sawa sawa eh? Alipohojiwa Musa qassa alaihi madha, Musa akamsimulia stori yake, mimi nimetoka Masri, mimi kadha, kasimulia. Waqassa alaihi alqasasa, waqassa Musa Shuaiba alqasasa, Musa akamsimulia mzee Shaibu stori yake. Qala, alipomsimulia akamwambia najauta, yani si ushatoka Misri upo huku tena Palestina. La takhaf. Alimwambiaje? La takhaf, ushavuka mwanangu, usiogope, imeisha hiyo. Najauta minal qaumi dhalimin, kile alichokiomba kule, rabbi najini minal qaumi dhalimina. Hapa mzee Shuaibu anamwambiaje? Najauta minal qaumi dhalimin, tayari umetoboa, ushanusurika, upo mikono salama. Funika uanze hapo, kimaliza yote utamu inaisha.